Kyata Online karibu. Leo tutazungumzia kuhusu imani, utamaduni na maendeleo. Kuna vuguvugu jipya ambalo limezaliwa tayari barani Afrika ambalo linadai ya kwamba maendeleo barani Afrika yanashindikana kutokana na kwamba Waafrika wameacha imani za mababu zao na kuchukua imani ambayo imetoka magharibi na Warabuni, na hapa inaguswa moja kwa moja ni Uislamu na Ukristo, ndio imani ambazo Waafrika wamechukua na kusahau imani za mababu zao na kupelekea Waafrika kushindwa kuendeleza bara lao kwa kuwa tu wametupa kile ambacho wamedai ya kwamba ni imani za mababu. Je, unadhani ya kwamba wale ambao wanaamini hivyo wamepatia au wanakosea? Kwa hiyo Kyata Online tunakuzungumzia kuhusu suala hilo, endelea kuwa nasi. Ni vuguvugu jipya ambalo tayari limekwisha zaliwa barani Afrika huku na kule, na hususan katika mataifa ambayo yanazungumza lugha ya Kifaransa, Afrika Magharibi. Vuguvugu hilo linadai ya kwamba bara la Afrika, aidha mataifa ya bara la Afrika kushindwa kuendelea, aidha kushindwa katika sekta ya uchumi na maendeleo ni kutokana na kwamba Waafrika wameshindwa kabisa kurejea katika imani za mababu zao na kuchukua imani ambazo si zao. Na hapa vuguvugu hizo zinadai ya kwamba imani hizo ni Uislamu na Ukristo, imani ambazo kwa sasa Waafrika wanazifata kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana mataifa ya bara la Afrika yameshindwa kabisa kuendelea kutokana na hilo. Na inatajwa kwamba mtu wakati ambapo atarejea katika imani yake ya asili, ndipo mtu huyo huweza kufungukiwa mambo mengi na kuweza kufanikiwa katika maisha yake, kinyume na Waafrika ambao huku na kule wanaonekana ni watu ambao wapo nyuma kimaendeleo, yani kila kitu Mwafrika anaonekana yupo nyuma. Kwa hiyo vuguvugu hizo zinadai ya kwamba Mwafrika pindi ambapo atakaporejea katika imani yake ya asili ndiyo ataweza kuweza kujiendeleza. Na imani hiyo ambayo Mwafrika anaweza kurejea katika imani hiyo ni imani ya Misri ya kale, ndio ambayo inadaiwa ya kwamba ndio imani halisi ya mtu mweusi aidha Mwafrika. Ni imani ambayo inajulikana kwa jina la Kemit, ndio neno ambalo linatumiwa kwa wale ambao wanaamini hivyo. Na hiyo imechukuliwa baada ya kuangalia kwamba Wachina wameendelea ni kutokana na imani yao ya Kichina na utamaduni wao ambao ni China nzima. Vile vile ukiangalia Mashariki ya Kati ambapo wengi wao ni Waarabu na ni Waislamu, wameendelea kutokana na kufuata imani yao, na wazungu wameendelea kwa kufuata imani yao ya Kikristo. Na ni jambo ambalo tutazungumzia kukuonyesha kwamba wazungu hawakufuata imani ya Kikristo, aidha wazungu sio Wakristo kama tunavyodhania, na mataifa mengine aidha na jamii zingine ambazo zinaonekana zimefuata utamaduni wao na imani zao, ndio mataifa hayo yameweza kuendelea. Kwa hiyo tutazungumzia jambo hilo na kukuonyesha kwamba ni kipi ambacho kinastahili ili mtu aidha taifa na himaya nzima iweze kusonga mbele. Na miongoni mwa watu ambao wameonekana kuwa kama vile wasimamizi aidha wenye kuongoza watu katika kufuata imani hiyo ya Misri ya kale, ni watu ambao wameonekana kuwa na misimamo mikali, na wakati ambapo utaonyesha kwamba unakwenda kinyume na fikra zao aidha mitazamo yao, wanakuchukulia moja kwa moja kwamba mtu huyu tayari amekwisha athirika na kile ambacho kimeletwa na Waarabu, Waislamu na kile ambacho kimeletwa na wazungu wa Kristo. Kwa hiyo wanakuwa kama vile wanakutenga na kusahau ya kwamba jambo hilo halihitaji mtu kufundishwa aidha kulazimishwa kufuata kile, kwa sababu ni suala la kiimani. Na kama tunavyofahamu, hatua ambayo tuliofikia kwa sasa kuhusu imani ni jambo ambalo kwanza binadamu binafsi uwe tayari umelishiba, umeamini, ndipo unaweza kufuata imani moja au nyingine, na sio mtu kwa kushinikiza kufuata imani, kwa kuwa imani ni jambo ambalo linakuunganisha wewe na kile ambacho unachokiamini. Kwa hiyo kumtoa mtu upande ule anaoamini na kumpeleka upande mwingine ni vigumu sana, na ni jambo ambalo linaleta mvutano na kufikia kuleta uadui. Na tunayo historia mbaya kabisa ambayo imetokana na jambo kama hilo. Ukitazama yale ambayo yanatokea katika taifa la Nigeria kipindi hicho, na mataifa mengine, Jamhuri ya Afrika ya Kati, watu wamechinjana, wameuana kwa ajili ya imani, na japokuwa haikuwa ni imani moja kwa moja, ila ilitumika imani kupelekea mauaji kutokea. Na mbali ya imani, jambo lingine ambalo linakwenda sambamba na uharibifu aidha ovu hilo ni ukabila. Barani Afrika, jambo la ukabila hakuna ambaye asiyolifahamu. Jambo la ukabila ni ugonjwa mbaya sana ambao tunaweza kushabihisha na saratani ambayo tayari imekwisha tafuna jamii yetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatakiwa kutazamwa kwa jicho jingine, jicho la tatu, ili kuweza kulipatia ufumbuzi. Na tukizungumzia ukabila, jambo hili ni kama vile kuna Unafiki baina yetu wa Afrika. Kwa sababu pindi ambapo unapokuwa magharibi, aidha nje ya Afrika, unapomwona mtu mweusi moja kwa moja huwa unajisikia kama vile umemwona ndugu yako. Kwanza hujajua anatokea taifa gani, hujua ni kabila gani. Kwa hiyo kunakuwa na unafiki fulani kama vile baina yetu. Na unafiki hiyo ni kwamba pindi tunapokuwa nyumbani, hapa nazungumzia kwa mfano tunapokuwa kwa mfano Nigeria, unakuwa haumjali mwenzako, unamwona huyu labda ni kabila fulani, huyu anatoka mkoa fulani, unakuwa haumjali. Lakini pindi ambapo mnakutana nje ya Afrika, mtu huyo tu kutokana na rangi yake unamwona kama vile ni ndugu yako, ni rafiki yako, ni mshirika wako, brother au sister. Jambo hili ni unafiki kwa sababu tayari tulipokuwa nyumbani hatukuwa na mawasiliano, bali tumepokutana ugenini ndio tunajifanya kama vile tumekuwa kitu kimoja. Si kweli. Kwa hiyo kwa jamii ambazo zinapatikana nje ya bara la Afrika linatakiwa kutafakari kuhusu suala hilo. Kwa nini tunapokuwa nyumbani sio kitu kimoja na tunapokuwa nje ndio tunajifanya kama vile tunakuwa kitu kimoja? Kwa hiyo hapa inaonekana kuna jambo ambalo ni unafiki, na kama sio unafiki basi tayari kuna jambo fulani tayari tunakuwa tumekwisha liona na tunatakiwa kuliweka sawa, na ndivyo hivyo watu wanavyotakiwa kuishi. Kwa sababu ukiangalia wa magharibi, wazungu, mzungu wa Spain hamuoni kama mzungu wa Lithuania ni ndugu yake, lakini anakuwa ndugu yake pindi ambapo wanapokuwa na maslahi, na ndio maana watu hao huwa hawatupani. Pindi ambapo mwenzao anakutwa na tatizo, basi wote wanakuwa kitu kimoja kwa sababu wana maslahi, maslahi yao ni kitu kimoja. Hauwezi kumchokoza Mfaransa Mjerumani akakuacha, lazima ataingilia kwa sababu kuna maslahi kati ya Mfaransa na Mjerumani. Ataingilia kuuliza kuna nini, tatizo nini, na kutaka tayari ufumbuzi upatikane. Kinyume na sisi, nafikiri hili linaeleweka kiurahisi kabisa. Pindi ambapo utanikuta nipo Nigeria, ukiangalia pasipoti yangu huyu si Mnigeria, unaweza ukanichukulia poa. Lakini ukiniona mimi ni Mnigeria, labda tunatoka katika mkoa mmoja, unaweza ukatafuta njia ya kutaka kusuluhisha kile ambacho kimetokea. Jambo hili kusema kwamba rangi ya ngozi ndio ambayo inafanya watu waelewane, aidha kuwa ndugu au kuwa rafiki, ni jambo ambalo tulitazame pia kwa jicho jingine. Tutazame ni maslahi gani ambayo tunaweza kuwa nayo pamoja na tukanufaika vipi. Na kuhusiana na hilo, unaweza tena ukazungumzia kwa nini wazungu wanatoa uraia, wanawapa Waafrika uraia. Unaona Mwafrika ana uraia wa Ufaransa na Mwafrika ana uraia wa Ujerumani. Umeona hapo mzungu tayari amekwishaona nani anastahili kuwa Mjerumani, aidha nani anastahili kuwa Mfaransa. Anaangalia huyu mtu ana maslahi pindi ambapo atakuwa ni Mjerumani, aidha pindi ambapo atakuwa ni Mreno. Kwa hiyo wanaangalia maslahi, na ndivyo hivyo tulitakiwa kufuata. Na ukimsoma mwanahistoria maarufu barani Afrika, Anta Diop, raia wa Senegal, huyo ukisoma historia ambayo anazungumzia bara la Afrika utaelewa ukaribu uliopo baina ya makabila ambayo yanapatikana katika mataifa tofauti barani Afrika. Utaona watu hao, aidha makabila hayo yanakutana labda kwa lugha, majina, utamaduni na vitu vingine, na ndio jambo ambalo linapelekea hadi kugundua ya kwamba Misri ya kale ndio kama vile mama wa historia bara la Afrika. Na lugha hizo, kwa mfano, unaweza ukazungumzia lugha za Kibantu. Kuna ushabiano mkubwa sana uliopo baina ya lugha hizo. Pindi ambapo utapomsikia mtu anazungumza, basi utaona moja kwa moja hii inaingiliana labda na lugha yetu, na ukajikuta unaelewa kile ambacho kinazungumza. Na pindi Anta Diop alipozungumzia historia ya Misri, alizungumzia vitu vingi: utamaduni, jamii, sanaa, na vile vile alizungumzia imani. Na imani ndio jambo ambalo kwa sasa Waafrika, aidha vuguvugu lile ambalo limezungumzia katika utangulizi ya kwamba wanaona ya kwamba Mwafrika kaachana na utamaduni wake wa kiimani ambao ni imani ile ya kale ya Misri, na ndio maana Mwafrika amejipata katika hali ambayo sio ya kuridhisha. Na je, unaweza pia ukajiuliza imani hiyo ya Misri ya kale vipi inakuwa ndio sababu ya Mwafrika kushindwa kujiendeleza? Na pindi ambapo unazungumzia imani hiyo, unaweza pia ukatazama vuguvugu ambalo lilikuja kama vile kisiasa, ambalo mashujaa tofauti barani ya Afrika walikuwa wakilizungumzia. Tukimtazama Mwalimu Nyerere, alikuwa akizungumzia Pan-Africanism, yani ule uwepo wa Afrika moja, walikuwa wakizungumzia jambo hilo. Misri ya kale kama vile mama wa historia wa bara la Afrika, na vile vile anagusia vitu tofauti ikiwa ni jamii, utamaduni, imani hiyo. Na imani ndio jambo ambalo kwa sasa vuguvugu hizi za Kiafrika za uamsho zinadai ya kwamba ni imani ambayo Waafrika wametupa na kuchukua imani zingine ambazo ni Uislamu na Ukristo.
Na kushindwa kuendeleza bara lao ni kutokana na kuchukua imani hizo mpya ambazo haziendani na uhalisia wa Mwafrika. Na imani hiyo kwa sasa inaweza ikashabihishwa na vuguvugu la Pan-Africanism, vuguvugu ambalo linaonyesha kwamba Afrika inatakiwa kuwa kitu kimoja, ambalo liliamshwa tena kwa mara nyingine miaka ya 60 wakati wa uhuru. Ni viongozi wengi barani ya Afrika kipindi hicho walikuwa na kiwi cha kutaka kuwa Afrika iwe kitu kimoja. Ni kutokana na mtazamo huo ambao ni wa muda mrefu sana, huo wa kuwa Afrika iwe kama vile kitu kimoja. Na kwa sasa ukizungumzia vuguvugu hilo unaona ya kwamba inaishia ni kwenye maneno tu, imani moja, aidha turudie katika imani za mababu zetu, tuachane na imani ambazo tulizo nazo kwa sasa ambazo tumechukua kutoka kwa wageni. Ni maneno tu, haikutakiwa kuwa hivyo. Ilitakiwa imani iambatanishwe na vitendo, aidha vuguvugu hilo liambatanishwe moja kwa moja na vitendo na umoja ambao unadaiwa katika vuguvugu hizo. Ukiwasikiliza wale ambao wanaamini ya kwamba Mwafrika anatakiwa kurejea katika imani za kale, imani ambayo kwa sasa inaonekana ni imani ya Misri ya kale, na wanamchukulia kwamba Mwafrika ambaye bado ana imani hizi mbili ambazo ni Uislamu na Ukristo, wanamuona kama vile ni mtu ambaye tayari ni aliene, wanasema hivyo Wafaransa, ni mtu ambaye hajitambui, hajifahamu yeye ni nani. Kwa hiyo kunakuwa na ugumu kushirikiana na mtu kama huyo, mtu ambaye tayari akikuchukulia wewe poa haufai, ni mtu ambaye ni vigumu kabisa kushirikiana kwenye jambo lolote, hata kama ni jambo ambalo lina manufaa katika jamii. Tayari umeshanichukulia poa na kuna jambo fulani ambalo nataka tushirikiane, mtu huyo hawezi kabisa kuwa pamoja na wewe, hawezi kabisa kushirikiana na wewe. Kwa hiyo hii ni moja ya makosa ambayo wanafanya wale ambao wanadai ya kwamba Mwafrika anatakiwa kurejea katika imani hiyo ya kale. Na tunaamini ya kwamba imani ni jambo la kiimani, ni jambo la kiimani binafsi, wewe na Mola wako, aidha wewe na kile ambacho unachoamini. Lakini kwa sasa kitu ambacho tunatakiwa kushirikiana ni mtazamo, ni kitu gani ambacho tunatakiwa kufanya, ni kitu gani ambacho tunatakiwa kufanya kwa pamoja. Tunatakiwa kufunga bomba hapo tu, tunakunywa maji sote kwa pamoja. Na vuguvugu hilo linadai ya kwamba Ukristo aidha Uislamu umeletwa kutokana na ukoloni, na hususan Ukristo. Ukristo unadaiwa kwamba uliingia barani Afrika katika karne ya 16, ndio ambapo wakoloni walianza kuingia barani Afrika, walikuja na Ukristo na kumlaghai mtu mweusi. Lakini pindi ambapo unasema kwamba Ukristo uliingia katika karne hii ya 16, utakuwa umejidanganya. Utakuwa umejidanganya kwa sababu ni miaka mingi kabla Ukristo tayari ulikuwepo umekwisha ingia barani Afrika. Na kama unafuatilia historia utagundua kwamba ukitazama filamu ya Mtume Muhammad, mtume wa Uislamu, utaona ya kwamba pindi ambapo Waislamu wafasi wa mtume kipindi hicho walipokuwa wakikabiliana na wale ambao hawakuwa ni Waislamu, ilibidi wakimbie. Waliondoka sehemu waliokuwepo na kukimbilia Habeshi ambayo ni Ethiopia ya sasa. Ilikuwa labda ni karne ya 6, karne 10 kabla kile ambacho kinadaiwa wakoloni walikuja na Ukristo. Kwa hiyo Waislamu walipoondoka walipokuwepo, inaweza kuwa ilikuwa ni Madina au labda Maka, walipoondoka hapo wanakimbia, walikwenda mpaka Habeshi, Ethiopia ya sasa, na kukutana na mfalme wa hapo ambaye alikuwa tayari yeye ni Mkristo na watu wake hapo walikuwa ni Wakristo. Kwa hiyo aliwapokea hapo Waislamu, na Waislamu pindi walipoona wamepokelewa na kiongozi huyo Mkristo, walimsomea Korani ambayo tafsiri yake ilionyesha ya kwamba kuna utofauti kidogo tu kiimani, kimitazamo kuhusu Nabii Isa, kuhusu Yesu kati yao Waislamu na Wakristo ambao waliwakuta hapo na kuwakaribisha na kuishi kwa usalama. Kwa hiyo ukisema ya kwamba Ukristo uliingia na wakoloni katika karne ya 16 utakuwa umekosea. Ukristo ulikuwepo tangu karne ya 6 au ya 7 kama sikujichanganya katika historia. Na ushahidi hai ni hao Waislamu ambao walikwenda Habeshi, Ethiopia, na kukutana na mfalme hapo ambaye alikuwa tayari ni Mkristo. Na wakoloni, ndio wakoloni walitumia dini kuweza kumlaghai Mwafrika, na walitumia dini ili waweze kufikia malengo yao. Kama unavyofahamu, pindi ambapo watu utakuwa umewaingia kidini, kiimani zaidi, utawapata kiurahisi. Haya tunashuhudia, hayana maana kuyachambua kwa urefu zaidi, kwa sababu ni jambo ambalo katika jamii zetu tayari limetia fora. Pindi ambapo mtu anakuja akamweka Mungu mbele, mtu huyo huwa ni rahisi sana kuaminika katika jamii. Kwa hiyo wakoloni Waliona hapa tutatumia dini ili tuweze kufikia kile ambacho tunachokitaka, tuchukue mali zao kiurahisi bila kupigana, yani kuwe na urahisi kabisa. Kwa hiyo ilibidi wakoloni wamuonyeshe kwamba Mwafrika utamaduni aliokuwa nao haufai, utampelekea yeye kwenda motoni. Walikuja kidini zaidi ili waweze kufanikiwa malengo yao. Kwa hiyo walitumia dini kwa kufanya hivyo, na haina maana ya kwamba dini ndio inaruhusu wakoloni kufanya hivyo. Walifanya hivyo, lakini dini hairuhusu, kwa sababu ukiangalia maandiko ambayo wanaamini hayamruhusu kufanya hivyo. Ni kama vile mtu leo aende kinyume na sheria. Sheria ipo inakukataza kufanya jambo fulani, lakini unalifanya. Haina maana kipindi ambacho unaishi kinakuruhusu kufanya hivyo. Hapana, haikuwa inaruhusu, lakini ni watu ambao walikwenda kinyume na walikuwa na malengo yao mengine. Vivyo hivyo na kwa Waarabu, walifanya biashara ya utumwa, lakini dini haikuwaruhusu kufanya hivyo, kwa sababu ukiangalia maandiko pia yanakwambia mpende mwenzako kama unavyojipenda mwenyewe, tenda wema, mambo mengi mazuri. Hakuna dini ambayo unaweza kusema kwamba inafundisha ukatili, la hasha. Na hata kwa yule ambaye mna imani tofauti haikufundishi kufanya hivyo, utamtendea haki. Tumeona katika historia mtume wa Waislamu, Mtume Muhammad aliishi na watu ambao hawakuwa dini moja, imani moja, waliishi vizuri, walilipa kodi kama kawaida, kama tunavyoishi leo katika mataifa tofauti. Kwa hiyo jambo hilo linaonyesha ya kwamba ili taifa liweze kuendelea, hauna haja ya kuangalia imani aidha utamaduni, ni kuwa na kanuni. Kwa hiyo wakoloni waliweza kufanya hivyo, waliweza kuwafundisha Waafrika imani zao na kuwaonyesha hivyo, na Waafrika waliamini na kuona ya kwamba hawa ndio walimu zetu, Waarabu na Wazungu. Nikisema Mwarabu namaanisha Muislamu, nikisema Mzungu namaanisha Mkristo. Kwa hiyo Waafrika waliamini hivyo, na Mwafrika ataendelea kuwa mwanafunzi kusoma kutoka kwa watu hao, na kiliwasaidia wakoloni kuweza kufanikisha malengo yao. Jambo hili halikuwa tu kwa Waarabu na Wazungu, bali kila himaya katika historia ukitazama ilifanya hivyo. Himaya yoyote ile ambayo iliweza kutawala sehemu fulani iliweza kulazimisha utamaduni wake, kulazimisha dini yake, yani kila kitu ambacho ilikuja nacho ndicho ambacho kiliweza kulazimishwa. Ukiangalia lugha vivyo hivyo, pindi ambapo himaya fulani inaweza kumiliki ardhi ambayo si yake, basi iliweza pia kulazimisha utamaduni wake. Ni historia ndefu ambayo kwa kuongea haiwezi kumalizika, bali ni kwa mjadala watu kuongea na kuleta ushahidi. Ukiangalia Misri, ukikumbuka kile kilichotokea Alexandria miaka hiyo, maktaba zilichomwa moto, vitabu viliibiwa, vitu vya kihistoria vilichukuliwa na kupelekwa katika mataifa mengine kuwekwa katika majumba yao ya makumbusho. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kiasi gani himaya zilikuwa zikiweza kuonyesha ubabe wake dhidi ya kile ambacho ilikikuta katika ardhi ambayo haikuwa ni milki yake. Tukizungumzia imani, tunaamini ya kwamba Mwafrika ndio mtu ambaye huamini kikamilifu, na pindi ambapo anapokuwa ni Mkristo basi ni Mkristo kikamilifu. Na jambo hili tumeliona pindi ambapo wakati tumeondoka barani Afrika kwenda katika mataifa ambayo yanapatikana Mashariki ya Kati, Ulaya na kadhalika. Ukienda Ulaya hutomwona mzungu kiurahisi hivi kanisani, na katika mataifa ya Mashariki ya Kati vile vile, katika miezi aidha mwezi kama huu, mwezi huu wa Ramadhani, kuna yale ambayo yanayotokea ambayo ni kinyume kabisa na kule ambapo tumekulia. Utamwona mtu ni Muislamu, lakini kile anachofanya kwa nyumbani kwa mtu Muislamu ni kitu ambacho hakiingia akilini, na ni kitu ambacho hakiingia akilini na kuona ya kwamba hawa si Waislamu kikamilifu, na kudai ya kwamba sisi ambao ni Waafrika ndio ambao tunafuata dini kikamilifu, Muislamu au Mkristo ndio ambao tunafuata dini kikamilifu. Jambo hili tunajidanganya. Bila shaka jambo hili tunajidanganya kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia ukabila tunao sisi, ubaguzi tunao sisi, ukiangalia labda rushwa, maovu mengi tunayo ni sisi ambao tunadai kwamba tunafuata imani hizo ambazo zinafundisha kile ambacho kinatakiwa kufanyika katika jamii. Na sio hayo tu, kuna mambo mengi ambayo yasingetakiwa kuwepo Afrika, na bara la Afrika ndio ingekuwa bara mfano kabisa katika kile ambacho tunadai ya kwamba ndio utu na ndio kile ambacho kinahitajika katika jamii. Kitu kingine ambacho tunatakiwa kuzingatia ni kwamba tukisema ya kwamba wazungu aidha Ulaya ni inatakiwa kushabihishwa na imani ya Ukristo, aidha wazungu ni Wakristo, jambo hili tuliache kabisa, kwa sababu Ulaya reference yake ni Ugiriki ya kale, na ukiangalia Ugiriki ya kale haikuwa na imani ya Ukristo. Ugiriki ya kale ilikuwa na imani ya kipekee kabisa ambayo kuna mungu wa jua, kuna Mungu wa mazao, kuna Mungu wa kilimo, kuna Mungu wa vitu vingi, yani kuna miungu tofauti na ni kinyume na Ukristo. Kwa hiyo ukisema kama Ulaya ni Ukristo utakuwa umekosea. Na yale ambayo yanaendelea Ulaya, ukiangalia kwa wale ambao wapo Ulaya tayari wamekwisha yaona, ukiangalia na ukajaribu kuyashabihisha na Ukristo, ni mambo ambayo hayaingiliani hata mara moja. Yani ni mambo yanakwenda kinyume kabisa. Ukiangalia sheria ambazo zipo na vitu vingi vinakwenda kabisa kinyume na Ukristo. Kwa kuwa tunadai ya kwamba Ulaya ni ya Ukristo, ni kinyume kabisa. Kwa hiyo tukumbuke ya kwamba Ulaya referensi yake ni Ugiriki ya kale. Barani Afrika kuna tabia ambayo tayari imekwisha kita mizizi yake ya kwamba kila baya ambalo linaonekana barani Afrika moja kwa moja hutupiwa wazungu. Ulaya ni kwa sababu ya wazungu ndio maana mambo haya hayaendi. Jambo hili limekuwa kama vile ugonjwa. Si kweli. Ingekuwa ni kweli, sisi ambao tunadai ya kwamba tuna imani zilizo thabiti, ni Waislamu wazuri, ni Wakristo wazuri, basi tungeweza kuonyesha mfano wa kile ambacho kinatolewa kama ujumbe wa kiimani na Ukristo na Uislamu. Tungekuwa ndio mfano, bara la Afrika lingekuwa zuri, kungekuwa hakuna rushwa, kungekuwa hakuna uonevu, kungekuwa hakuna, yani sheria ingefuata mkondo, watu wangeishi kwa usalama na amani ingekuwepo. Na hapa sina maana ya kwamba kile ambacho wazungu walichokifanya barani Afrika kilikuwa sahihi. Hapana, haikuwa sahihi. Ukoloni ni jambo la kulaaniwa. Kumchukua Mwafrika kumfanyisha kazi kwa nguvu bila malipo, jambo hili hakuna ambaye anaweza kulipongeza isipokuwa yule ambaye alikuwa akifaidika nalo. Kwa hiyo tujaribu kuchanganua ni kipi ambacho kinastahili na ni kipi ambacho hakistahili katika jamii yetu. Kwa hiyo tukirudi upande wa imani, vuguvugu hizi za Kiafrika zinadai ya kwamba Mwafrika arejee katika imani za kale za mababu, kutambikia na mambo mengine tofauti, ndio Afrika tutaweza kutoboa. Lakini papo hapo ukiangalia kwa nini sasa Waafrika wanashindwa kutoboa? Na Waafrika ambao wanashindwa kutoboa, ukiangalia katika sehemu za vijijini, utaona ni watu bado wana tamaduni zile za kale, kuwa na imani za kuomba mababu, kuwa na vitu vile vya kiasili. Mtu yuko na kibuyu, mtu anatumia vitu ambavyo kwa imani ambayo tulionayo kwa sasa tunaona mtu huyu anakwenda kinyume na imani. Ni watu ambao bado wapo na maisha duni. Kwa hiyo hapa utaweza kuwa na maswali kujiuliza, kivipi yule ambaye anakwenda na imani zile za mababu zetu, imani za kale, anashindwa kutoboa, lakini huyu ambaye ana imani ambayo imekwenda kinyume kabisa na mafunzo ya kiimani ambayo tunaamini imani ni sahihi, anaweza kutoboa. Kwa nini? Kwa hiyo ni mtu kuangalia ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya ili kuweza kufikia malengo yako, aidha malengo yenu kwa ujumla, bila ya kujali tofauti ambazo mlizonazo. Ndicho kile ambacho kinafanyika katika mataifa ambayo yameendelea kwa sasa. Ukiangalia barani Ulaya, hawakujali wewe ni nani, bali unapokuwa tu na muonekano wa kuwa na maslahi katika taifa hilo, moja kwa moja wanakuchukua ili waweze kufikia malengo yao ya maendeleo. Na kurejea katika imani hizo haina maana ya kwamba ndio Afrika itaweza kuendelea aidha kutoboa, hapana, bali ni kanuni. Ukiangalia mataifa ambayo tayari yameweza kusonga mbele, kuna kanuni aliyojiwekea na kuweza kusonga mbele. Ukiangalia India kuna tamaduni tofauti, kuna dini nyingi, dini tofauti, lakini walijiwekea kanuni. Ukiangalia China vivyo hivyo, walijiwekea kanuni ambayo walifuata na kuheshimu. Ukiangalia Japan vivyo hivyo, wazungu ndivyo hivyo wanavyofanya barani Ulaya. Ugiriki ya kale ilikuwa na kanuni zake na iliziheshimu, ndio maana iliweza kuwa Ugiriki ambayo tunaifahamu leo. Misri ya kale vivyo hivyo ilikuwa na kanuni zake, ndio maana iliweza kuendelea na kufanya kile ambacho hadi leo tunakishuhudia katika historia. Ukiangalia Marekani kwa sasa ina kanuni zake ambazo inafuata, imejiwekea na inaheshimu, ndio maana Marekani inaendelea kuwa Marekani. Kwa hiyo kila taifa ambalo tunaona tayari kwa sasa limepiga hatua kubwa katika maendeleo ni kanuni tu ambazo taifa hilo liliweza kujiwekea na kuweza kuziheshimu. Pindi utakapoheshimu kanuni ambayo ulijiwekea na kuwa na malengo, basi hutokuwa na haja ya kuwa na imani fulani ili uweze kujiendeleza katika maisha yako. Hili ni jambo ambalo liko kibinafsi sana. Kwa hiyo tunatakiwa kwa kiasi kikubwa kuangalia kunako kanuni na kuachana na jambo ambalo linadaiwa kuwa ni imani za kigeni ambazo tumechukua, Uislamu na Ukristo. Ni mbali kabisa na jambo hilo. Unaweza kuwa Muislamu, unaweza kuwa Mkristo, na pindi ambapo utapokuwa na malengo ukawa na mchango mkubwa katika taifa lako bila ya kujali tofauti ambazo zinapatikana katika jamii. Na ndio hicho ambacho kinatolewa ujumbe katika imani ambazo tunazo kwa sasa, kinyume na zile imani ambazo tunaamini ya kwamba hii ni imani ya mababu zetu.
Ukilinganisha na imani zile ambazo tunaamini ya kwamba ni imani za mababu zetu. Na kwa kumalizia, ningegusia pindi wakati wa uchaguzi, huwa tukiona wanasiasa wakirejea katika vijiji vyao kwenda kuwatafuta mababu, mabibi ambao huwafanyia matambiko ili waweze kushinda. Lakini hali utakayowakuta nayo vijijini, wapo katika hali ngumu sana. Nyumba mbovu, hakuna barabara, maisha mabovu. Lakini utajiuliza vipi mtu huyu ambaye anafuata imani ambayo ni imani za mababu zetu anaishi katika hali kama hii? Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sasa, pindi ambapo utakapoona jambo kama hilo, kutafuta njia gani ambayo utakayofanya ili kumkwamua mtu yule ambaye yuko katika hali mbaya, angalau aweze basi kupata hata maji. Na mengine yatakuja baada ya kuelewa kwa pamoja ni kipi ambacho kinahitajika kufanyika. Kyata Online, endelea kuwa nasi.